Wasallam. Ziara ile ile Mashia wakimaliza hafla yao wasimama wakasema assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya Amiral Mu'minin. Kisha wakaelekea kwenye kaburi ya Alimamu Ali bin Musa Ridha, assalamu alaika ya Alimamu Ali bin Musa Ridha. Ni ziara ile ile, lakini tu imefanywa ni Mashia. Angalia bwana, waswali wageuka huku, wakimaliza wageuka huku, chinuka nongo. Lakini haitoshi, hii Nurul Khamsa, mwajua wa Khamsa ni watu watano, ambao watu watano hao Mtume aliwafunika na guo moja na yeye akaingia humo. Mungu akateremsha aya akasema, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira. Mungu ataka kuwatakasa nyinyi watu watano na anataka kuwataharisha tahara iliyokamilika. Watano hao Waislamu wote wamekubaliana ni Muhammad bin Abdillah, ni Fatimatu Zahara binti ya Mtume, ni Ali bin Abi Talib mkwe wa Mtume, ni Hasani na tena ni ndugu wa Mtume, ni Hasani bin Ali mjukuu wa Mtume, ni Husaini ibn Ali mjukuu wa Mtume. Hao mabwana watano Mashia ndio waliowakumbatia hao, pamoja na tisa katika kizazi cha Al-Imamu Al-Hussein. Mashia ndio waliowakumbatia watano hao hao ndio walioelezwa katika vitabu vya Ahlusunna kwa namna ambayo ukanda wetu wa pwani, watu wa tarika hatusomi maulidi. Nisikize vizuri Shaibu, nisikize vizuri hapa eh? Watu wa pwani tumezoea, watu wa tarika hatusomi maulidi bila kumuomba Mungu atutizame kwa jicho la huruma kwa haki ya hawa watu watano.
Ilahi ya karimu bihaqi khamsa bihaqi ahli lkisa.
Mwenye mambo yake kashasikia. Chukua maiki asikie kidogo. Unzur ilaina.
Hao ndio wenyewe hao.
Kwa hiyo asante Sheikh. Ikifika hapo nakwambia ngoma kuu, ngoma kuu, ngoma kuu.
La mdunizo.
Wenyewe watu wa tarika washasikia vitu vyao, hakusomwi maulidi. Tumezoea hivyo sisi huku pwani, tarika hazisomi maulidi bila kutiwa ilahi ya karim bihaqi khamsa bihaqi ahli lkisa undhuru ilaina. Mungu mtukufu, kwa haki ya watu watano, haki ya ahlul kisa, Mungu tutazame kwa jicho la huruma. Maneno yale yale kama yalivyo ndivyo yalivyochukuliwa ni Mashia, lakini kule yakawa buheri wa afya. Yakisemwa Shia, Shia nkafiri, chinuka nongo, chinuka nongo tu, sio kwamba labda kuna ukafiri.
Chinuka nongo.
Ndugu zangu, billahi alaikum, kila linalofanywa ni Mashia duniani utalikuta lile lile kwenye vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa. Kwani si ndio yule yule Muslim katika sahihi yake aliyeandika mlango mzima, mlango, ndugu zangu, nikisema mlango sio hadithi moja, mlango mzima katika kitabu Salat, babu jamai baina salataini, mlango wa kukusanya baina ya swala mbili. Mtume aliswali ya dhuhuri na alasiri pamoja, akaswali magharibi na isha pamoja, bighairi khaufin wala safari, hakuwa na udhuru wowote. Akaswali ya dhuhuri na alasiri, akaswali magharibi na isha, hana udhuru wowote. Maneno haya ayaeleza Muslim, maneno haya ayaeleza al-Imamu al-Bukhari. Mashia wakayachukua vile vile na yalivyo kutoka kwa maimamu vile vile. Tumeswali ya dhuhuri na alasiri, mtu atatoka hapa kwambia makafiri hao. Kuna mtu akaswali swala tano, wajua kama swala tatu, lakini shida ni nini jamani?
Chinuka nongo.
Chinuka nongo. Twaambiwa ushia ulianzishwa ni bwana mmoja aitwa Abdullah bin Saba. Ndugu zangu, Hivi yawezekana? Tumia tu akili, usitumie elimu kubwa. Yawezekana mtu aanzishe jambo ambalo mpaka leo limeenea duniani. Duniani, ushia si dunia nzima, Sheikh Alhaji, eh? Jambo limeenea dunia, mwanzilishi yule hajulikani kafa wapi. Kuna kaburi la Abdullah bin Saba, Sheikh, hajulikani kafa wapi, wala hajulikani kazaliwa wapi. Huyo mwanzilishi wa ushia nasaba yake iliishi hapo hapo Abdullah bin Saba,
Hana babu hana bibi.
hana mtu yeyote, wala hajulikani kaishi nchi gani, wala kaishi na mtume miaka mingapi. Lakini ajabu na virozo sasa, ajabu na virozo. Leo watu wote walioanzisha mambo yao ovyo ovyo ya dini, si wana maandiko yao? Haya, kuna hata mstari mmoja wa Abdullah ibn, sio kitabu. Nikiwaambia kitabu tutahangaika hatupati. Hebu nileteni mstari mmoja tu kasema Abdullah ibn Saba mwenyewe, huu mstari umebakia huu ni wa Abdullah ibn Saba, ndio ulioshikwa ni Mashia. Hakuna duniani. Sasa huyo mtu ni wa vipi? Lakini ndugu zangu, yote haya twasema yale yale, chinuka nongo. Kwa hivyo ndugu zangu, nambo, ndugu zangu wa Ahlusunna wal Jamaa, nambo, msidanganywe, msiburuzwe ni watu wasiosoma. Nyinyi mwaambiwa kule kwenu, mimi nazungumza Kidigo kwa sababu najua mtanielewa vizuri. Usemanya msengerere. Kama mtu mjui vizuri, msogelee, utamjua. Maneno haya aliyasema Imamu Ali. Nyinyi Wadigo ni wasomi nyinyi, mkayatohoa Kidigo. Imamu Ali alisema annasu adaun lima jahilu, watu ni maadui kwa yale wasioyajua. Amesotoka mtu hapa achukia ushia kweli kweli, kumbe maskini ya Mungu hajui chochote kuhusu ushia. Kasikia tu huko, kasikia tu bali bana wana miungu yao wale, likatiwa ya kutiwa ya kutiwa vurugu. Lakini billahi alaikum, hakuna linalofanywa kwa mashia ukalikosa ndani ya vitabu vya Waislamu wengine, hakuna. Lakini jamani, usiyemanya sengerere. Kama mtu mjui msogelee. Juzi tulikuwa na ndugu yangu tuangalia clip moja ya bwana mmoja wa kiongozi wa Kiwabi hapa Tanga, Salim Barayani. Hatuna ugomvi na mtu, kwa mtaja tu, wala tutamtaja kwa ubaya. Salim Barayani kapigiwa simu, aulizwa, shekhe, kwa nini mashia wamtukuza Huseni kuliko Mtume? Hii sio mada tutakayoizungumza, tulishazungumza sana. Sasa hivi kiakili, hebu kiakili tu, wewe shekhe waulizwa swali kama hili, jibu lako ni nini? Jibu lako kiinsafu ya ushekhe ni hivi: mimi si Shia, waulize wenyewe mashia, kwa nini wamtukuza Huseni kuliko. Lakini jitu lisivyokuwa na elimu, shekhe ambaye anajibu swali hili kajibu uongo mtupu, mpaka tukawa tucheka na ubwana, ambao kwa sababu tu Huseni shemeji yao wa Irani, kwa kuwa shemeji yao mashia ndo wampenda zaidi Huseni, kwa kuwa Huseni kawa wa Irani. Mi leo ukija ukiniuliza swali kwa Wakristo kwamba kwa nini Wakristo wafanya hivi, mimi insaf, na hata waumini wangu wananijua Doda, wakiniuliza kwa nini wenzetu wafanya hivi, nawaambia hebu hilo swali waulizeni wao, kwetu sisi liko hivi, lakini kwa nini wao wafanya hivyo? Hebu waulizeni. Hivi ndiyo insafu ya dini. Wewe ukiulizwa swali shekhe waanza kudadavua, wala sio lako. Jamani, mkitaka kuwajua mashia waulizeni wenyewe mashia. Hakuna mtu atakayewajua mashia kama yeye mwenyewe siyo shia. Mimi sikutaka kuzungumza, lakini nimeamua tu kugusia kidogo. Tuko kwenye ripoti fupi sana ya hii Nurul Khamsa.